Mataifa.
Kwa upande wa kimataifa labda nizungumzie wawili wale wakubwa wale. Wale wadogo watazungumzia mwenyewe. Wale hapo nazungumzia Yanga Azam, wazee wa lambalamba na wenye nchi, yani mwananchi mimi hapa.
Unazungumzia Azam, unazungumzia na Azam.
Hao wadogo hao watajua wenyewe. Siwezi kuwazungumzia. Kimataifa napo pia ni ligi bora. Tusiseme kwamba Yanga amesajili, bado hajasajili, anahitaji kusajili zaidi. Anahitaji kusajili ili tufike katika malengo ambayo hatujawahi kuyafikia. Kwa hiyo mimi naamini hata kimataifa pia kutakuwa kuna ushindani. Sio kwa Yanga, maana hachezi Yanga peke yake, kuna Mamelodi Sundowns, ligi na timu bora hiyo, kuna Al Ahly, kuna Pyramids ambako kuna mzee wetu pale Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, ligi itakuwa ni bora, soka litakuwa la kuvutia.
Ligi yetu kuelekea kuanza kwa ligi msimu huu unaonaje?
Au ligi ni ngumu, yaani ligi itakuwa ngumu na ni ligi bora. Yaani ukifuatilia ligi bora barani Afrika, Tanzania ni ligi bora, tena ligi ya daraja namba 5. Sasa kama ni namba 5 na maana ni ligi bora. Kwa hiyo lazima iwe bora na lazima ngoma iwe ngumu. Tayari ameshakwambia mwenzangu, ameshakwambia kwamba lazima kila mtu anagombania ubingwa, anagombania kombe. Sasa kama tunagombania kombe, hizo 5 alizozipiga nyuma asizifikirie. Yaani asizifikirie kwa sababu ni ligi bora.
Wewe umekazania pale pale kwenye Zinakuuma sana.
Pale pale. Na zinaniuma mno. Ila akumbuke kwamba mimi nishampiga zaidi ya hizo.
Okay, tukiachana na hayo labda tufunge sasa mjadala, tuiangalie Pamba. Pamba itafanya vizuri. Imepanda msimu, alafu kwenye kupanda imebadilisha benchi la ufundi lote na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo. Watafanya vizuri kweli?
Pamba mimi ni mkazi wa Kakola. Kwa hiyo Pamba ni majirani zangu. Pamba Mwanza tu hapa. Kwa hiyo siwezi nikawazungumzia sana kihivyo, ila kubwa zaidi ni kwamba nawapongeza. Unapokuwa kwenye ushindani wa jambo lolote, lazima uwe na nia ya kuchukua kile kitu ambacho unashindania. Kwa hiyo amepanda daraja kutoka ligi daraja ya kwanza mpaka ligi kuu. Hilo ni jambo la kumpongeza. Lakini pia nawakaribisha kwenye ligi ya ushindani, ligi ya wakubwa. Kwa hiyo wajipange wachezaji wao, naamini watakuwa na wachezaji wazuri, benchi la ufundi lao litakuwa lizuri, liko vizuri. Ni hivyo tu yani.